Tukiendelea na taarifa zetu, basi twende Nyeri ambapo Carol Nderi anayo taarifa ya kusisimua kuhusu watu ambao wanaishi na hali ya kimo cha ufupi.
Ukipenda waite mbilikimu. Wanaishi na kimo cha ufupi na hawana la kujutia maumbile yao, kwani Mungu hakosolewi. Wanasisitiza kuwa huu si upungufu unaowazuia kufanya chochote. Wanayo maarifa tele na ilivyodhihirika hapa Nyeri kwenye sherehe za kitaifa za kuwatambua watu wenye kimo cha ufupi. Wanayo mengi ya kusimulia kuhusu maisha yao.
Let me tell you that we don't feel short. It's people who reminds us that we are short. When we go to the community wanatuchekelea, hapo ndio tunakumbuka, oh, kumbe sisi ni wafupi.
Anayakumbuka masaibu yaliyomwandama akiwa mtoto.
When I was in school, I was sitting on a desk which is average, like everybody else. So my legs were hanging. So at the end of the day, they have swelled.
When I was allowed 8 years, that's when they realized that I could not go.
You're not growing any taller.
Yes. And so I was taken to different hospitals here and there, trying to check what is the problem. But the doctors could always say that the boy is normal.
Licha ya yote haya, alijikakamua kuikwea milima ya maisha. Yeye sasa ni mume na baba.
Yeah, my wife is of average height. She's bigger than you. She's big, and I'm happy. Yes, because she accepted me the way I am, and I don't feel like she takes me as a short husband. She takes me as a husband in that house. That's why I feel mwanaume kamili. Yes.
Yeah, my parents are of normal height. Even my brothers, my sisters, they are tall. All of them. Yes, but I'm the firstborn. So the others, they came and they passed me. They are all tall.
Huyu si mgeni machoni petu. Anakumbukwa fika katika fani ya maigizo kwenye runinga. Jina lake Aurelia Likobe. Likobe sasa na umri wa miaka 54.
Sababu sasa mimi nikiwa mwili mfupi, kuna watoto wangu wananiona, wanataka kucheka, lakini Mungu anawaambia hapana, msicheke, huyu baba yenu, mumheshimu, lazima ikuwe hivyo.
Likobe unanichekesha.
Sasa unaona maumbile yako hivyo, hata tukiuliza kazi kwa serikali inakuwa ngumu mtu kukuface, kukusikiza, akuelewe kwamba nimekuja na CV yangu ndo hii, naomba kazi, na mtoto wangu pia namwombea kazi. Sasa ni wewe tutaandika baba ama ni mtoto tutaandika?
Yeye pia ni mume, baba na babu.
Ingia box na akakubali, tuko na watoto wawili sasa, unaona, na tunapendana kabisa kabisa kwa roho safi. Hata kanisani watu wanajaa tena, wanaangalia yupo, yuko hapa, yuko ndio yule yuko be. Ay, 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 ay. Unafurahi tu.
Wanachosisitiza ni kutambuliwa na kupewa fursa ya kuhudumia jamii bila kuonekana kuwa kimo cha ufupi ni kikwazo katika mazingira yoyote ya kazi.
Wanafaa kufahamu kwamba pia sisi ni watu kama wao. Kila ambacho wanaweza kukifanya huenda ikawa labda ninaweza kukifanya zaidi kuliko wao.
Kuna sera zozote ambazo serikali imebuni kuwatambua watu wenye kimo kifupi? Mohamed Hussein Gabo, mkurugenzi wa Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWD, anajibu swali hili.
We've just registered them as a society for the last 3 years, and they are fully recognized. We've been sponsoring them for various issues. They've been to America, and the government now recognizes. We are going to do some structural adjustments to buildings.
Msitudharau wala kutucheka kwa maumbile yetu, ndio ujumbe wanaopitisha kwa sisi sote. Carol Nderi, KTN, Nyeri.